Habari za saizi wana Dodoma, habari za saizi wa Tanzania. Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2021. Historia inaenda kuandikwa katika makazi makuu ya nchi jijini Dodoma, ambapo treni ya mwendokasi inapokelewa hapa leo tayari kwa majaribio. Na hapa tulipo ni railway station maeneo ya Mkonze, ambapo treni ya mwendokasi itapokelewa hapa na watu wameshafika katika maeneo haya kwa ajili ya kushuhudia treni ya mwendokasi ikiwa na wasili hapa jijini Dodoma, ikiwa leo ni mara ya kwanza kwa treni ya mwendokasi kufika hapa jijini Dodoma, na story inaenda kuandikwa na watu wameshaanza kuwasili maeneo haya ya Mkonze, ambapo hapa ni railway station ya mwendokasi, na wapo hapa wananchi tuweze kuzungumza nao. Tunaona baadhi ya wananchi wamefika hapa, tunataka tuzungumze nao na wamekuja kushuhudia treni ya mwendokasi. Tunataka tuzungumze nao hapa. Baadhi ya wananchi leo wamejitokeza, lakini historia inaandikwa hapa. Naona kina mama zangu hapa wa habari salama, kwa majina?
Salama, habari ya leo? Naitwa Delik Sesa.
Karibu mama, naona leo umefika hapa na tayari kabisa kwa ajili ya mapokezi ya treni ya mwendokasi. Unajisikiaje, lakini unazungumziaje siku ya leo kwako?
Nimefurahi sana kuja kuona ufunguzi wa reli ya mwendokasi.
Na unafikiri reli ya hii treni ya mwendokasi inaweza kufungua fursa gani kwa wakazi wa Dodoma, mkiwepo nyie kina mama? Hii ni fursa, lakini mmejipangaje kuitumia fursa hii
Fursa ni nyingi sana, tumejenga nyumba zetu, tunataka wapangaji, tuna hoteli zetu,
yako?
tumejipanga vizuri,
Kwa unaamini kwamba ujio wa treni ya mwendokasi utafungua fursa kwa wakazi wa Dodoma, wamiliki wa nyumba, wamiliki wa mahoteli, wamiliki wa migahawa na biashara mbalimbali?
kila kitu, kila kitu.
Haya, nini ambacho unaweza kuambia wale ambao hawajafika maeneo haya siku ya leo?
Nawaambia watembelee maneno kama haya.
Aha, haya, na bibi naye naona yupo bwana, tukumwacha nyuma.
Ehe, na
Bibi, habari?
Salama, ujambo?
Sijambo bibi. Naona uko hapa kwa ajili ya mapokezi ya treni ya mwendokasi.
Kabisa.
Hebu niambie unajisikiaje siku ya leo kuwa hapa?
Najisikia raha kwa sababu sijafika tena hapa. Ndio kwa mara ya kwanza leo kuja kuangalia treni ya mwendokasi inavyopokelewa hapa, inavyoingia Dodoma.
Ehe. Ehe, na Haya.
Na kama itaendelea itakuwa ni raha kweli kwenda Dar es Salaam.
Haya, asante. Bado tuko hapa na watu mbalimbali wako hapa. Naona na kiongozi hapa naye amefika kwa ajili ya mapokezi ya treni ya mwendokasi. Brother, habari?
Salama kabisa.
Kwa majina?
Naitwa Mr. Shabani Kijoji,
Mr. Shabani Kijoji, wewe ni mkazi wa Dodoma?
mkazi wa Dodoma.
Na una nafasi yoyote hapa ya uongozi ama ni mwananchi?
Ni mwananchi.
Haya, niambie brother, naona leo na wewe umejumuika hapa katika mapokezi ya treni ya mwendokasi.
Nimejumuika katika treni, mapokezi ya treni ya mwendokasi.
Ehe.
Nimeona nisipitwe na hii historia. Historia nyeti kabisa ya treni hii kufika kwa mara ya kwanza Dodoma na kushuhudia mafanikio ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimeona nifike nijionee mwenyewe bila kusimuliwa.
Aha, hii ni fursa kwa wakazi wa Dodoma, na wewe kama mkazi wa Dodoma na mwananchi umejipangaje kuchangamkia fursa zitokanazo na uwepo wa treni ya mwendokasi na hii reli yetu ya mwendokasi pia?
Kama Dodoma, kama mkazi wa Dodoma, nimejipanga ipasavyo pamoja na wananchi wengine wa Dodoma kuchangamkia fursa zitakazotokana na treni ya mwendokasi. Ninaamini kabisa swala la kwenda Dar es Salaam na kurudi kuchukua bidhaa mbalimbali kwa ajili ya biashara itakuwa ni rahisi zaidi kulinganisha na njia zingine tulizokuwa tunatumia kama malori na njia za mabasi. Kwa hiyo ninaamini kabisa treni ya mwendokasi itarahisisha usafiri na itarahisisha fursa za kibiashara kwa wakazi wa Dodoma.
Haya, wito wako ni upi kwa wakazi wa Dodoma ambao hawajafika hapa, lakini unawaambia nini ili waweze kuchangamkia hii fursa ambayo inatokana na uwepo wa treni ya mwendokasi?
Wito wangu kwa wakazi wa Dodoma, wajisikie fahari kwanza. Kwanza kuwa na stesheni kubwa ya treni hii ya mwendokasi. Lakini wito wangu kwa wafanyabiashara wachangamkie hii fursa ya treni ya mwendokasi, waweze kuhakikisha kwamba wanasafirisha bidhaa na kwenda kuchukua bidhaa Dar es Salaam kwa bei rahisi kabisa kulinganisha na usafiri mwingine wowote.
Haya, mimi nikutakia kila la heri na tuendelee kuwa pamoja.
Asante sana.